Mwanaume unapewa mwiko ujaze kaburi, ufinike kaburi. Ati mimi mwenyewe personally nilimtukana, nikamwambia sasa wewe ukifa wewe utataka kuzikwa na nani? Fala nini? Kuja uchimbe, fukue hapo, toe mchanga ujaze hapo. So guys, kama unasema umeona maajabu, haujaona maajabu. Acha nikuonyeshe kitu ambacho kilinistaajabisha mwenyewe, ambayo nilienda na nguvu nikisema kwamba naenda mazishini nikazikie majirani zangu ama rafiki zangu, sio wa karibu sana. Lakini kile kitu ambacho nilikiona baada ya hapo kilinishtua na kikanishangaza, na nikasema jambo kama hili siwezi nikalinyamazia nikiliona na wa macho yangu likipita, sio? Whatever happened, ilikuwa kuna mama fulani hivi ambaye alikuwa afanya na county ya Kilifi na alifariki, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alifariki kwa ugonjwa wa kansa, kulingana na ile story ambayo ilisoma pale, alifariki kwa sababu ya ugonjwa wa kansa. So most of these people ambao wanafanya na county, kama tunavyojua, ni watu ambao wengi wao wako na hela zao, sio wote, lakini wengi wao ambao wanafanya kazi professional za kueleweka na ya county ni watu ambao wako na hela zao kikweli kabisa. Na isitoshe, mbali na kuwa na hela zao, pia ni watu ambao wako na marafiki wakubwa ama marafiki ambao ni maceleb ama ni marafiki ambao wanafahamika, wanajulikana kwa jamii kwa njia ingine ama tofauti ile, usio either akuwe governor, akuwe rais, akuwe councillor, akuwe MP, akuwe women rep, yani anafahamika na wale watu wakubwa kubwa. So endapo anafariki ama endapo kunatokea la kutokea, basi wale marafiki zake ama wale watu wake ambao ni wakubwa ama wenye cheo kikubwa huwa wanahudhuria yale mazishi ama wanahudhuria kama ni harusi ama wanahudhuria kile chochote ambacho hichi kimekuwa organized ama yeye ndo amekileta kionekane pale, sio? So huyu mama alipokuwa shafariki sasa, kuna watu ambao walifika pale mazishini, ma governors, ma MP, ma MCA, ma women rep, wani watu ambao walikuwa wanamfahamu vizuri walifika, na wale watu wa karibu wao pia ambao wengi wao ni ngumu sana upate wale watu wake ni ma jobless, yani watu ambao hawana kazi, ni watu ambao wafahamu. Wengi ni wale ambao wana drive gari zao zenyewe personal, wengi ni wale ambao wana kazi zao mashuhuri ambao wanafahamika sana, sio? So ilitokea kwamba hawa watu wake ndo walikuja pale kwa ile mazishi. So kitu ambacho kilitokea after kwamba washafika ndio maajabu ambao nataka kukuletea sasa, ama ndio kitu ambacho nataka kukufahamisha sasa, kwa sababu utajiri siku zote si kitu ambacho kitazafanya mtu ya kwamba awe na kila kitu. Ndio pale tunasema hata uwe tajiri vipi, lazima nafsi yako itaonja mauti, na hata uwe maskini vipi, nafsi yako lazima itaonja umauti. Na ndio kitu kilichotokea kwa huyu mama. Of course ni huzuni, kwa sababu aliacha watoto ambao labda walikuwa bado wanamtegemea na walikuwa bado wamemchukulia kama kioo chake cha jamii, wamshughulikie, yani yeye mama awashughulikie. So safari yake ilikuwa bado haijafika kile kiwango cha kwa yasema labda hapa hata Mwenyezi Mungu akinichukua pia nimeshukuru kwa sababu nimefanya ABCD, lakini Mwenyezi Mungu hataki kujua yuko wapi, umefika vipi ama umefikia wapi. Kama siku zako zimefika na amekuita, basi hana budi uende, yani huna budi, yani hauwezi ukakataa for sure. So kitu ambacho kimenikoroga zaidi ni kwamba kwenye hii program ya mazishi iliwekwa ya kwamba wale watu ambao wanahusiana na marehemu wakuwe ndani ya tent, yani wawekwe ndani ya tent, wawekwe vizuri ndani ya tent yani, na wale ambao hawahusiani ama wale majirani ambao ni majirani tu kando kando, basi watakuja nje ya fence ya ile boma, waketi nje ya fence ya ile boma mpaka pale ambapo wataalikwa. Yani wale ambao wamealikwa pekee ndo wanakuwa ndani. So with my friends tulikuwa tumealikwa pale, three of us, tukaenda vizuri, tukafika, lakini kwa sababu tuliona watu wako nje, pia sisi tukasema kwamba hatutaingia kule ndani, tutaketi huku nje na watu ambao wametengwa, ni kama wametengwa, nitasema hivyo. Of course tuliketi nje kwa muda mpaka ikafika ule wakati sasa wanataka kubeba mwili kwenda zika. Sasa ndo pale yule MCA mwenye anaongoza ile ibada akasema kwamba basi wale majirani ama wale ambao wamekuja, wale ambao ametutembelea waendelee kukaa kule nje, wakati hawa ma MP, ma MCA, ma women representative, ma watu wanafanya kazi kwa hao watu wakubwa wakubwa, ama wale watu wanafanya kazi kwa county, yani kwa ufupi, na family members wa karibu ndo watabeba mwili wataenda kaburini, lakini wale watu wengine wote community watakaa kule nje. So that's whatever happened, watu wakakaa kule nje, wakakaa kule nje, wakuingia ndani. Wale ambao walikuwa wamebana pale ndani, wale ambao walikuwa wanahusika karibu, ama wale ambao walikuwa ni watu na hadhi zao, watu na heshima zao, ndo wakapewa ruhusa kubeba ule mwili. Of course mwili ulibebwa vizuri, siwezi pinga kabisa. Wale watu maarufu walibeba ule mwili, pasta kaomba, huduma zikafanyika, mwili ukawa unasonga polepole aste aste mpaka kaburini.
Mwili ukafika kaburini, wale watu ambao walileta ule mwili kutoka kule kwa mochari, wale watu wa mochari walihudumia ule mwili, kuingiza ile sanduku pale ndani, kuweka slab, kila kitu nini. Pastor akachukua mwiko, mchanga ule wa pieces, sijui miko mitatu minne. Sasa kibarua ambacho kilinishtua, kibarua ambacho kimenifanya niwaonyeshe ama nilete hii video kwenu ni kile kibarua ilipofika ile time sasa, ile sanduku limewekwa chini, slab imewekwa pale chini. Sasa bado hapa juu, space ya juu inafaa iwekwe mchanga mpaka level ya juu. Sasa ni nani ambaye anafaa kuweka huo mchanga? Hakuna. Hakuna mtu ambaye alikuwa amejitolea atachukua mchanga aweke pale ndani ya kaburi, isipokuwa ni wale watu wa community ndio walikuwa wanafaa wawe wako available, ambao wamezoea hizi kazi. Ni kazi ambao ni vitu wanavifanya for free, hawataki malipo, wanafanya kwa sababu wanajua leo ni kwao, kesho ni kwa mwingine. Yani ni kitu ambayo inaongoza, inaenda huku na huku, so si kitu ya mtu mmoja peke yake. So ukishaenda mazishi unafinika, kwa sababu unajua kazi pia wewe kesho utakuja utafariki, utafinikwa na wenzako ambao watakuwa wako, na kama si wewe utakayefariki, either mamako, babako, ndugu yako ama mtu wa kwenu atafariki, na wewe peke yako huwezi mzika, basi inategemea wale watu wa kando pale wa nini wazike. Kama si Waislamu, wanawake hawaendi makaburini, lakini ndugu zetu wa Kristo wanawake pia wanaenda makaburini. So kitu kilichotushtua zaidi ni kwamba wale watu mashuhuri walishindwa kuchukua miko kujaza pale nini ndani ya kaburi la mchanga. Gavana hawezi shika mwiko akaenda kajaza mchanga, MCA hawezi shika mwiko akaenda kajaza mchanga. Wale watu ambao ni maslay queen, wale mademu walikuwa wanafanya kazi na huyu mama mwenzao hawawezi. Wale vijana wale mpiga maluku nini na nini hawawezi hizo kazi. Ilibidi sisi ambao tulikuwa tunajifanya tumealikwa, ambao tumeenda kule pia, tulikuwa tunasema sasa sisi tukijifanya kama hawa atazikwa na nani huyu? Slab zimewekwa na wale watu ambao wameletwa kutoka mochari, lakini nani atakifunika mchanga mpaka ufike level? Wakati wale watu wa community, wale vijamaa ambao wamezoea vitu kama hivyo, wamewatenga, wameweka nje tena, wakawaambia kabisa, sisi tutawekea chakula mkule nyinyi hapo, mkishamaliza muende zenu. Wale watu wakishatoka kuzika kule waje wale pia, programu ishaisha hivyo. Ni nani ambaye angefanya hiyo kazi? Wameweka watu mashuhuri kule waende wakazike, wakaacha watu wengine for sure. Ni kitu mimi mwenyewe kilinishtua kikanishangaza. So kitu tulifanya, we collected ourselves sisi, tukachukua miko tukajaza jaza, lakini pia sisi ni binadamu tunachoka. Tulipochoka tukaanza kucollect moja baada ya moja, tunaambia oya, chukua mwiko ufinika hapa. Imefika time tunampa mtoto ama tunampa jamaa ambaye ni rijal vizuri kabisa, mtu amevaa smart nini na nini, look poa, tunampa mwiko ati nini, no no no. Mwanaume unapewa mwiko ujaze kaburi, ufinike kaburi, ati mimi ah. Mimi mwenyewe personally nilimtukana, nikamwambia sasa wewe ukifa utataka kuzikwa na nani? Fala nini? Kuja uchimbe, fungue hapa, toe mchanga ujaze hapa. Mimi niliona ni kitu ambacho labda kinakaa kama aibu kwa family members wakiona, lakini it's good tukileta kwa jamii ikuwe kama lesson. Kama umeenda mazishini, be prepared, ujue umeenda mazishini, na mazishi ni uzike. Usiseme tumeenda mzika na umeenda pale umesimama hivi, umesimama mpaka ukamaliza, hakuna kitu ambacho umefanya. Tumeenda mzika, tumemaliza, tumemzika salama. What have you done in that mazishi? Do something kwa ile mazishi, julikana umefanya kitu ambacho umeenda umezika. Lakini si kwenda keti hivi, shilingi utoi, mchango watu wa maneno, hata kumfuata yule ambaye mfiliwa umwambie "Wa, pole bana, ni vitu ambavyo vinaendelea hivi, Mwenyezi Mungu amechukua." Huwezi, you just went there, umesimama tu hivi umemaliza. Na wale ambao wanaongoza hizo program, acha kufungia watu ambao wamekuja kwa mazishi. Leave those guys ambao wamekuja kwa mazishi wazike. Kuna watu ambao wameenda pale kuzika, wanataka wapate hiyo chance ya kuzika, mnawazuia. Mnafanya wale ambao ni mashuhuri ndio wamekuja zika pale kwa sababu wana pesa. Pesa can't do anything. Pesa can't do everything. It can do anything of course, but it cannot do everything. There are some things, vitu ambavyo vinahitaji nguvu za binadamu mwenyewe, personal, physical, kuliko ile pesa yako. Ilifika time mpaka ikabidi tutoke nje tena, tuite wale watu ambao wako nje, ambao wamefungiwa nje, tuambie njooni tufikie kaburi. Haifukiki kaburi, watu hawawezi, wamesimama tu hivi, wameshika maua, mtu ameshika maua hivi, mtu ashika ua hivi, ameshika tu ua hivi, asema anasubiria saa hii watu wamalize kuzika mchanga, nikatie ua langu hivi. Watakwenda tia ua lako, ule mchanga utakuwa nani mpaka hiyo ua litiwe. Mwanaume umeshika ua hivi, wangojea kaburi lifunikwe, wakati uko na nguvu kwenda shika mwiko pale ufinike. That's crazy. Si sawa bana, haifai. Kwa hivyo people need to change from this scenario, wageuke, wajue ya kwamba kifo ni cha kila mtu na ni lazima kila mtu ataonja mauti. Kama si mimi, kesho ni wewe. Guys, si sawa, si sawa kabisa. This thing happened na nikasema sitanyamazia, have to speak it out.
So that everyone can know whatever is going on na wajichunge ili isitokee tena itokee, usio. And this is KG Chipande, guys, please make sure that you subscribe, like and share the video, sio.